Na tumekubaliana na Tff, vijana hawa sasa hawatapoa. Tunahitaji tuwatoe hapa waende wakapate mechi Ufaransa, waende wakapate mechi Uingereza, waende wakapate mechi Spain, waende huko duniani wakajenge uzoefu, kwa kuwa vipaji wanavyo. Tunachohitaji ni kuwapa uzoefu wa kimataifa ili waishangaze dunia.
Novemba anaenda kucheza kombe la dunia.
Na mnafahamu ya kwamba wamequalify kwenda World Cup, wanaenda Qatar mwaka huu Novemba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kwenye mashindano ya World Cup hatutoki kinyonge. Kama AFCON tumeenda fainali, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunahitaji fainali ya World Cup 2026 Katari, na sisi tuingie tena. Tumewaambia Tff na BMT wakae sasa watengeneze program. Hawa vijana wasibaki tena hapa. Tumeshagundua wapi tunahitaji kuongeza uwezo wetu. Lazima tuwatoe, tuwapeleke ili wakaishangaze dunia kama walivyoishangaza Afrika kupitia jana. Sambamba na hilo, ninafahamu viko vilabu vimeona vijana wetu wana uwezo. Viko vilabu watahitaji kuwasajili vijana hawa. Maelekezo yangu kwa BMT, under 17 isisajiliwe na kilabu chochote bila kuweka masharti ya huyo mchezaji kucheza angalau 50% ya mashindano ya hivyo vilabu. Viko vilabu vinawachukua hawa vijana na kuwasajili na vinawaweka benchi msimu mzima. Wanaua vipaji vya watoto wetu. Leo hii sitataja, wako vijana wazuri sana walionyesha uwezo mkubwa, vilabu vikawachukua. Kocha ameshindwa kuwachukua kwa sababu wamekaa kwenye vilabu hawachezi, wanashusha uwezo wao. Kwa hiyo naomba sana Tff, simamieni utaratibu wa usajili. Hatuwanyimi vilabu hivi kuwachukua wachezaji wetu, lakini lazima tuweke closing ya kwamba kijana akija kwenye klabu yako angalau acheze 50% ya mashindano yako ili kipaji chake kisife. Serikali haijawekeza kuua kipaji, Tff haiwekezi waje waue vipaji vyao. Lengo ni vipaji hivi vituwezeshe sisi kwenda mbele zaidi.